Wewe Nyamiti. Sasa sikia, mimi nataka kuongea na wewe leo. Sawa mdogo wangu? Kwani siku hizi wewe umekuwaje? Jana usiku unajua nimekuona umevaa manguo ya ajabu. Na lemba jeusi, gauni jeusi, si mgauni mweusi, mlemba mweusi umekaa katikati ya uwanja na lile chungu. Ulikuwa unafanya nini pale? Yaani design kama umekuwa mchawi vile. Kwa siku hizi wewe ni mchawi mdogo wangu? Eh? Naongea na wewe.
Unakimbia nini?
Mimi nisikimbii.
Usijichekeshe, unakimbia nini?
Mbona mimi sikukimbia? Nikukimbia mdogo wangu? Hamna.
Unanitania eh?
Mimi naingia tu ndani. Naingia ndani.
Nenda kwa Benja sasa hivi, kalala pale nyumbani kwake, wende ukamuue.
Benja.
Nini?
Kuna tatizo.
Tatizo?
Ndio.
Limetoka wapi?
Si Nyamiti atakuua.
Unasemaje?
Nyamiti kwenda kuua.
Wewe umechanganyikiwa wewe.
Nimemkuta hapa Benja ananiambia mimi nimechanganyikiwa.
Yuko wapi Nyamiti hapa? Kuna Nyamiti hapa?
Ameshaondoka.
Alafu wewe nishakwambia acha kunifuatilia wewe. Umesikia? Nakupiga wewe. Wewe Neema, sitaki kunifuatilia wewe. Hivi unanifuatilia nini wewe hapa wewe? Unanitakia nini wewe?
Sasa nakufuatilia nini wakati nakwambia ukweli?
Hebu toka hapa. Toka. Nakwambia toka hapa. Wewe vipi wewe? Jinga kweli wewe. Mchizi katoka wapi huyu? Kwenda kunifuatilia wewe mwanamke?
Shoga yangu niambie, maana hapa nimechoka hatari.
Wewe unizidi mimi nakwambia yani. Mambo yanazidi kuwa magumu Neema, yani kila siku ni afadhali ya jana.
Yaani kila siku yani wewe ni mpole, kila siku wewe una mawazo. Kwa nini ana?
Yaani mambo ni yale yale, mambo ni yale yale. Nimefikia yani kiasi kwamba ni nyumba ile mimi naiogopa sasa hivi, hata sitamani kuishi pale. Naomba Mungu usiku usiingie. Ni maisha gani sasa haya?
Ndio hivyo sasa, inatakiwa muombe sana Mungu. Huwezi kukaa yani hivyo kama unavyo, yani kwa nguvu zako wewe au kwa uwezo wetu sisi hatuwezi. Takiwa muombe sana Mungu.
Ni kweli Neema, tutaomba. Ila yani maisha nyumbani kwetu pale mimi yameshanishinda, yani naiona nyumba inawaka moto.
Jamani. Sasa utafanyaje? Na pale ndo nyumbani kwenu na yule ndo mdogo wako, inabidi uvumilie. Yaani wewe unasali sana shoga yangu, mimi nakwambia Mungu atakusaidia.
Rafiki yangu mimi naomba unisaidie. Ni kweli pale ni nyumbani kwetu na yule ni mdogo wangu, lakini tunaishi kama mtu na mke mwenzie. Nyumba haina amani, kila siku ugomvi. Nikimuuliza kitu ananijibu ovyo kama mke mwenzake.
Sasa tufanyaje?
Naomba nije niishi kwenu Neema.
Kwa unaamua kabisa kuondoka pale nyumbani na kumkimbia yule ni mdogo wako.
Haina shida basi, karibu kwetu. Sawa, nashukuru shoga yangu.
Toa shaka.
Mapunda, usinichoke kwa ushauri wala kunisaidia kwa jambo lolote lile.
Ndio.
Kwa sababu naamini sisi binadamu tuna mambo mengi ambayo yanatuzunguka. Ni hivi, toka amefariki bibi yake Nyamiti amekuwa akinitokea sana katika ndoto zangu. Na nikiamka huwa naona picha yake ya yule bibi. Sasa hapo nashindwa kuelewa nifanyeje. Naomba unishauri.
Benja. Huyo ndo ajuza bwana. Yaani ukisikia ajuza ndio yule. Yupo kama hayupo, asipokuwepo kama yupo. Huyo ndo ajuza.
Unamaanisha nini?
Sikiliza ndugu yangu. Nikwambia kitu kimoja. Unajua huu ni ushirikina. Na kama ni ushirikina siku zote unakuwa na tabia kuweza kuambukizana ama kurithishana.
Una uhakika hicho kitu unachozungumza?
Na uhakika. Yaani ushirikina hauna tofauti na mgonjwa wa pumu. Baba akiwa na pumu ni rahisi sana kwa mtoto wake kuweza kupata ugonjwa ule wa pumu. Achana na yule mwanamke.
Unasemaje?
Achana na yule mwanamke. Atakutafutia matatizo. Mimi nina imani kabisa ajuza anakutokea kwa sababu tu bado huko unaendelea kuwa na nani, na mjukuu wake.
Sasa kaka, huko ulikoelekea umeelekea kubaya, kwa sababu najua kabisa ushauri wako unakuwaga ni mzuri, lakini ushauri wa kuniambia mimi niachane na Nyamiti sio mzuri, kwa sababu yule bibi ameshafariki. Ni muda mwafaka wa mimi na Nyamiti kufanya mambo yetu. Kwa nini nishauri niachane na Nyamiti? Unamaanisha nini?
Kumbuka mara ya kwanza alikupa sharti gani likashindikana, ndo ujiulize kwa nini bado anaendelea kutokea. Achana na mwanamke, tafuta wanawake wengine baba. Kwa unapenda ugonjwa?
Ugonjwa?
Unapenda ugonjwa.
Kwa nini ugonjwa?
Unapenda maradhi. Mimi nakuhakikishia ndugu yangu, Kuendelea kuwa na Nyamiti ni sawa sana wewe kuweza tu kukaribia maradhi na mwisho wa siku kuweza kupoteza maisha yako.
Malazi? Kaka, yule ni mwanamke wangu, mimi nimempenda. Alafu sisi binadamu tulivyoumbwa, kama ukimpenda mtu unampenda kweli. Hakuna mwanamke yote hapa kijijini ambaye nimempenda zaidi ya Nyamiti. Huwezi kunishauri kirahisi rahisi niachane na Nyamiti, unamaanisha nini?
Hapa umefuata nini?
Eh?
Hapa umefuata nini? Eh? Benja. Benja. Eh? Mimi leo hii nimekuwa hivi eh? Asante kaka, nashukuru. Asante sana. Asante sana. Watu mnakuwa na mashida yenu mnakuja hapa sasa hivi mnanifanyia mimi hivi. Asante.
Benja. Hivi unajua nakupenda sana mpenzi wangu?
Mimi najua unanipenda sana. Lakini mimi nakupenda zaidi.
Hapana. Mimi nakupenda wewe zaidi. Ila nitakupa mtihani wa kudhihirisha kwamba unanipenda mimi zaidi. Sawa?
Kwa nini kamtihani kadogo? Mimi niko tayari hata unipe mtihani mkubwa.
Sawa. Benja. Samahani lakini kama nitakuwa nakukosea. Kuna kitu nilikuwa nataka kufahamu.
Kitu gani hicho?
Hivi unaweza ukaniambia ulikuwa una siri gani na bibi yangu? Hivyo tu.
Nyamiti. Ni kwamba hakuna siri yoyote mimi na bibi yako. Wala hakuna jambo lolote ambalo wewe litakuumiza kichwa. Alafu na pia kingine nilikwamba nilifikiria jambo moja nikasema bibi yako alikuwa anataka kunidadisi kuhusu mahusiano yetu mimi na wewe, na alikuwa anataka kujua mimi na yeye ndoa tunafanya lini. Nafikiri hilo hapo ndo bibi yako alikuwa inamtatiza.
Hapana. Bado. Bado Benja. Benja. Hivi nini unachotaka kunificha? Ili hali mimi ni mpenzi wako. Na mbona mimi nakwambia kila jambo langu, sikufichi chochote. Jinsi gani ninavyokupenda. Sasa majibu yako leo hii yatadhihirisha wewe pia jinsi gani unanipenda mimi. Benja, tafadhali. Naomba niambie ukweli mpenzi. Usinifiche chochote.
Sawa, Nyamiti. Kiukweli bibi yako kuna mambo fulani aliniambia ambayo mimi katika maisha yangu sijawahi kuyasikia wala kuyaona sehemu yoyote. Kutokana na yale masharti aliyokuwa ameniambia bibi yako, na nilihisi kama naota ama nilihisi kama ni kiini macho. Lakini ni mambo ambayo katika maisha yangu wala sijawahi hata kuyashuhudia.
Jambo gani hilo Benja?
Bibi yako kuna swala moja aliniambia. Alisema kama nakuhitaji wewe. Kama nakuhitaji wewe. Namna. Ndio.
Nasikia ninavyosikia. Sina uhakika. Wataka kumuoa mjukuu wangu.
Ni kweli, nataka kuoa.
Nyamiti.
Ndio. Nataka kuoa.
Sasa kitu kimoja ninachotambua na ninachokifahamu kwa mjukuu wangu, hajawahi kukutana na mwanaume hata huyu mmoja. Na wewe hata kama ulikuwa umekutana naye ningejua tu.
Ni kweli.
Lakini bado. Sasa kabla hujamuoa kuna masharti.
Sharti gani hilo baby?
Masharti yenyewe ni rahisi tu, wala hata sio magumu. Sasa
Sawa, mimi niko tayari kwa lolote. Niko tayari kwa lolote.
nenda uje usiku.
Usiku. Usiku wa saa ngapi?
Uje muda usiku ulioenda hauna masaa.
Sawa. Hakuna shida baby, mimi nitakuja.